Mtazamaji, karibu katika makala maalum ambayo itakujuza mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya utalii kisiwani Pemba. Ungana nami mtangazaji wako Fazma Suleiman mwanzo hadi tamati ya makala hii, ambapo leo hii tutaangazia utalii wa viungo ambao umejifunga kibwebwe katika kukua kwa sekta ya utalii visiwani Zanzibar. Na hii ni kutokana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na rais wake Dr. Hussein Ali Mwinyi kupata mapato mengi kutokana na wageni wengi kutembelea mashamba ya viungo kutoka ndani na nje ya Zanzibar. Tukumbuke ya kuwa Zanzibar inasifika sana kila kwenye pembe ya dunia kwa ukarimu wa watu wake, lakini pia ubora wa pekee wa vyakula na mapishi ya Kizanzibari ambayo unatokana na matumizi sahihi ya viungo mbalimbali wakati mama anapokuwa jikoni. Hii imeifanya Zanzibar kuwa mahala salama kwa wageni wote kuitembelea. Idadi ya mashamba na wakulima wa viungo visiwani Zanzibar inaonekana kuongezeka siku hadi siku. Hii inabainisha nia ya viongozi wetu katika kukuza na kuiendeleza sekta ya utalii ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Ingawaje kisiwa cha Unguja kinaonekana kupiga hatua zaidi katika kujishughulisha na utalii huu wa viungo ama spice tour, ambapo umepelekea mwamko mkubwa kwa wakulima kisiwani Pemba kuanzisha mashamba ya viungo Spice Farm kwa lengo la kuhimiza shughuli za kiutalii kisiwani Pemba. Licha ya uwepo wa changamoto ya idadi ndogo ya wageni wanaotembelea kisiwani Pemba ukilinganisha na kisiwa cha Unguja. Tukiwa Gando, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, tumemtembelea mmiliki na mkulima wa shamba la viungo na bustani la Gando Garden and Organic Spice, Bwana Hamad Salum almaarufu Koro, ambalo linapatikana Gando ndani ya kitongoji cha Magogoni, na kutueleza historia ya shamba lake, malengo na pale alipofikia toka kulianzisha shamba hili.
Jina langu ni Hamad Salim Hamadi Mabano Koro, ambayo ndio umaarufu wangu. Mimi kwenye shamba hili ni mwanzishaji, ndio nilianzisha sehemu hii. Nilianzisha mwaka 1995 kwa lengo la utalii. Nalima manjano, mdalasini, pilipili manga, manjano, vanila na mikarafuu na mambo mengine mengi hapo humu kama iliki tunazo na baadhi ya miti mingine mikubwa mikubwa mirefu sana ino, kwa sababu muda umekuwa mrefu, na ukija utajikuta kwamba ni sehemu ya kweli ni sehemu ya kitalii, kwa sababu kwanza limeanza kwa muda mrefu na halafu limekatwa katika mipango ile ile ya kwamba ya kitalii talii. Lakini wengi sana vijana hupenda kuja huku kwa sababu hali ya hewa ni nzuri na ni ya kuvutia, na mazingira yenyewe pia haya ni mazuri, kwa ni mahala pa kuvutia kweli, sababu muda mrefu niliopoteza na ni nguvu nyingi na pesa nyingi zilipotea, lakini bado sijapata lile lengo ambalo nilokusudia. Kwa hiyo naomba hiyo, kama watanichukulia, naomba wanisaidie, ikiwa ni wa serikali au ikiwa ni mashirika au ikiwa ni mtu binafsi pia. Na nahitaji kweli msukumo kutoka wizarani mpaka serikalini, hata kwamba washirika wapo ambao wanaweza kunisaidia, serikali ongee nao kwamba waweze kutusaidia ili neno tupate maendeleo kwa kweli, mpate riski ya kutosha kabisa. Ama yeye binafsi niletee watalii, ama wale au mahoteli au viongozi wale mahoteli makubwa kubwa, ningaliwaomba wizara iwaambie wale waniletee watalii hapa ili nipate kufarijika mie na wenzangu walio karibu yangu.
Kuna msemo wa Kiswahili usemao, Mungu akitaka kupa hakuletei barua. Tabasamu na bashasha limeonekana katika nyuso za wakulima wa viungo. Hii ni baada ya kijana jasiri na mzalendo Abdurrahman Khamis kuanzisha kampeni aliyoipa jina la Gando Vanilla Tour lenye lengo la kutangaza na kuhamasisha wageni kutoka ndani na nje ya nchi kutembelea katika shamba la viungo sambamba na maeneo mengine stahiki kisiwani Pemba, na hapa anatueleza.
Kwa majina anaitwa Abdurrahman Said Khamis, ni mwanzilishi wa kampeni ya Gando Vanilla Tours ambayo ina lengo hasa la kutangaza maeneo ya kitalii yanayopatikana katika jimbo la Gando.
Moja miongoni mwa maeneo hayo ni Gando Garden and Organic Spices. Ni shamba la viungwa na bustani ambalo linapatikana katika kijiji cha Magogoni, na mwanzilishi wake ni Hamad Salum almaaruf Koro. Kwa kweli shamba hili mwanzilishi amejitahidi kutengeneza mazingira hasa ya kitalii, kwa sababu iwapo utapata fursa ya kutembea katika maeneo haya utakuta kuna mandhari nzuri, hali ya hewa ya kuvutia, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanapatikana. Miongoni mwayo kuna shamba la vipepeo ambayo kwa kweli imetengenezwa kwa mandhari nzuri sana ya kuvutia. Lakini sambamba na hapo, ndani ya shamba kuna maeneo ya bustani, kuna maeneo ambayo unaweza kukaa ukafanya shughuli zako mbalimbali. Biashara hii ya utalii kuna zile tunaziita ni tourism products. Sasa moja miongoni mwa hizo tourism product ambazo zinapatikana katika maeneo haya, kwa sababu katika shamba hili kuna miti mikubwa ya aina tofauti tofauti. Kwa mfano kuna mivinje, kuna mikeshia na miti mingine tofauti tofauti ambayo hata ndege wanapenda kutengeneza makaazi katika miti hiyo. Kwa hiyo ndani ya hili shamba pia kuna hii product ambayo ni maalum ya ndege, na iwapo utaweza kutembelea basi utaweza kujionea ndege wa aina tofauti tofauti wapo, na ukaweza kusoma na ukaelewa tabia zao na mambo mengine tofauti. Lakini pamoja nayo, ukiweza kupata fursa ya kuja kutembelea katika maeneo haya, utaweza kujionea spices mbalimbali ambazo zipo na zinaendelea kuoteshwa ndani ya shamba hili. Hivyo niwaombe sana Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kuweza kutia mkono wao katika hili, kwa sababu mzee wetu amelianzisha hili, lengo kuu hasa ni utalii. Na kama tunavyoelewa kwamba utalii ni moja miongoni mwa sekta ambazo zinasaidia sana katika kubadilisha na kusaidia kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Shamba hili likaweza kutambulika zaidi, tukalitangaza na wageni wakaweza kuja kutembelea, tutazalisha ajira. Tutazalisha ajira kwa vijana, lakini tutaweza kuzalisha ajira kwa wazawa ambao wanazunguruka katika maeneo haya, na kupitia ajira hizo serikali itaongeza pato, lakini pia na yeye mwenyewe mwanzilishi ataweza kujipatia chochote na kuweza kufikia yale malengo yake ya kulianzisha shamba hili.
Ndugu mtazamaji, tutoe kongole kwa Bwana Koro kuchukua uamuzi wa kuanzisha shamba hili ambapo ndani yake kunapatikana miti mirefu yenye historia kubwa baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Haitakulazimu tena kusafiri kwenda nje ya nchi kusoma juu ya historia hiyo.
Kama ambavyo tunajua, kampeni hii inaitwa Gando Vanilla Tours. Ndani ya shamba hili la Gando Garden and Organic Spices inapatikana vanilla. Hii ndio vanilla ambayo tunaiotesha ndani ya shamba, na iwapo utatembelea utakuja kusomeshwa namna ya kuiotesha, lakini namna ambavyo unaweza kuilea na ukaweza kuvuna. Lakini sambamba na hapo, ndani ya shamba kuna spices hii ya mdalasini. Kama tunavyojua, mdalasini pia una matumizi tofauti tofauti ya majumbani, lakini mdalasini huu sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa ambayo watu wanaifanya na wanajipatia faida na mambo mengine tofauti tofauti, kwa sababu mdalasini pia unatumika kama ni sehemu ya dawa, watu wanatumia wakiumwa wanafanyia dawa mbalimbali na wanafaidika nayo. Kwa hiyo ndani ya shamba pia kuna mdalasini. Lakini pia cha kipekee ndani ya shamba kuna mjiti huu mvinje, mjiti mrefu ambao huu sasa matumizi yake zaidi tunautumia kwa ajili ya kututengenezea mandhari hii ikawa ina hali ya hewa ya kuvutia zaidi. Lakini mjiti huu ndo ambao ndege mbalimbali wanautumia kama njiwa, zuarde na videgedege vingine wanautumia kutengeneza makazi. Kama ambavyo ukitembelea katika maeneo mengine, kwa mfano msitu wa Jonzani, msitu wa Ngezi na maeneo mengine, ukifika unaweza kupewa historia na maelezo kuhusiana na mti wa mtondoo. Basi ndivyo ambavyo ndani ya shamba letu la Gando Garden and Organic Spices ukiweza kutembelea basi utakutana na huu mtondoo ambao upo na tunauweka kwa ajili ya kutoa taaluma. Kama tunakumbuka historia ya mtondoo, namna ambavyo umekuja kupata thamani baada ya kutokea kwa vile vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Lakini mtondoo una faida mbalimbali, hata hivi sasa tunautumia kwa kutengenezea vyombo mbalimbali vya usafiri. Kuna majahazi, mashua, ngwanda na madau, Na una faida nyingi sana ambazo kama ukiutumia mtondoo basi utaweza kufaidika nazo. Hivyo karibuni sana katika shamba letu la Gando Garden and Organic Spices ili uweze kuja kujipatia elimu ya mtondoo, namna ambavyo utaweza kuutumia na kukufaidisha zaidi. Kupitia fursa hii niiombe Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba na Zanzibar kwa ujumla kutoa ruhusa kwa watembeza watalii na wale wote ambao wanajishughulisha hasa na shughuli hizi za kitalii. Kama tunavyoelewa kwamba utalii una conclude mambo mengi sana, ikiwemo kuna accommodation, kuna transportation na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo wizara kama wizara ingetoa ruhusa kwa watu wa mahoteli, ingetoa ruhusa kwa tour guiders, ingetoa ruhusa kwa tour operators na travel agencies waweze kuleta watalii wao katika eneo hili ili kuweza kutengeneza kipato kwa mzee, lakini kuweza kuzalisha ajira kwa watu na serikali kujipatia kipato kwa ujumla. Yeah. Iwapo wizara itaamua kutia mkono wake katika kutoa ruhusa ya hawa watu ambao wanajishughulisha na shughuli hizi za utalii kuweza kuleta wageni, itatoa hamasa hata kwa wazawa kuweza kutengeneza zile product ambazo ni za kizawa zaidi na wakaweza kuwauzia watalii na wakajipatia kipato. Kwa hiyo kwa upande mmoja serikali itajiondoshea ule mzigo mkubwa wa kudaiwa ajira, kwa sababu kama tunavyojua vijana wengi hivi sasa wana changamoto hii ya ajira, lakini kupitia fursa hii ya utalii serikali inaweza kupunguza hilo tatizo la ajira na watu wakaweza kujipatia kipato. Kupitia hili ni waombe watu wa sekta binafsi kuja kutusapoti sisi Gando Vanilla Tours, kwa sababu ndo tunaanza hii kampeni na ina malengo mazuri. Lakini kwa wale ambao wanaweza kuja direct kuja kusapoti hapa hichi kinachofanyika ili kuweza kusaidia na kuweza kutia mkazo katika kuhakikisha Pemba na Zanzibar kwa ujumla tunapiga hatua ya kimaendeleo.
Ubunifu na ustadi mkubwa uliotumika ndani ya bustani ya Bwana Koro ni wa kipekee zaidi, ambapo unamfanya mtu yoyote anayetembelea katika shamba hili kuandika historia isiyosahaulika kamwe. Maumbo ya nyoka, samaki, shamba la vipepeo butterfly farm ni vichache tu ya vingi vinavyopatikana na kuvutia ndani ya shamba hili, huku mgeni akitaradadi na kinywa asilia cha madafu na kulifanya koo lake kuwa baridi. Lakini pia tumebahatika kuzungumza na miongoni mwa wanakijiji cha Magogoni na hapa anatueleza.
Kwa majina naitwa Salama Mabruk Hamisi, ni mkaazi wa shehia ya Gando. Leo tupo katika eneo hili la utalii la katika shehia hii yetu. Ni eneo ambalo kiukweli ni eneo ambalo liko vizuri, eneo linalovutia, lakini pia ni eneo ambalo kama tukiwezeshwa basi ni eneo ambalo linaloweza kutuletea ajira kwa upande wa jamii na vijana pia. Ni eneo endapo kama sekta ya utalii italiona na kulisapoti, basi ni eneo ambalo litakalomfanya kijana aachane na kukaa kijiweni na kupata fursa katika eneo hili. Hivyo basi tunaiomba sekta ya utalii iweze kuliona hili eneo na kuweza kuliboresha ili na sisi vijana ama jamii tuweze kunufaika na eneo hili na lisiishie kuwepo tu kama eneo la kitalii. Ni eneo ambalo tuseme hata kama kipindi cha sikukuu mwenyewe kuna sehemu za mbali za kwenda kutembeza watoto, lakini na hapa pia kwa upande wetu sisi tunaepukana na zile sehemu za mbali, maana tunaepukana na gharama, tunakuja hapa na watoto wetu, tunatembea na watoto wetu, tuna enjoy kusema kweli. Zipo faida kwa sababu kwanza tunaona faida ya kwanza ni kutunza mazingira. Tayari huu ni msitu umehifadhi miti mingi na haukatwi. Kwa hiyo ile kwa hali yetu ya sasa tulionayo ya mabadiliko ya tabia nchi, hapa kwetu tumepata kuwa ni faida. Lakini ni hivyo pia ni msitu ambao tayari una miti mirefu, unapendeza, lakini pia ndo tunapata hizo hewa, tunapata hewa safi kupitia hapa. Manake ukija hapa unapata upepo wako mzuri. Hii kampeni ya Gando Vanilla Tours kiukweli sisi tunaipokea kwa mikono miwili, kwa sababu tumeona kwamba ikifanikiwa hii itakuwa ni fursa kwetu. Kwa hiyo tunaisapoti na tunaiombea dua iweze kufanikiwa ili tuweze kufaidika na kampeni hii ya Gando Vanilla. Mimi niombe tu wizara husika ya mambo ya utalii kwamba iweze kutusaidia hili eneo kulikuza na kuliboresha.
Na isiliache tu mwisho wa siku labda mtu hata huyu anayehifadhi akaona kwamba hakuna faida, kitu ambacho sivyo. Ni sehemu ambayo tayari ina fursa kwa wanajamii, tayari kuna fursa kwa vijana. Kwa hiyo Wizara ya Utalii ilione hili na iweze kuiboresha.
Wale waliokiita kisiwa cha Pemba The Green Island hawakukosea hata kidogo. Mpenzi mtazamaji wa makala haya, ni matumaini yangu umenufaika vya kutosha juu ya kile tulichokuandalia siku ya leo. Usikose kuungana nami katika makala nyingine zijazo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fatma Suleiman, nikiwa sambamba na mpiga picha wangu Ali Fadhil. Asante na kwaheri ya kuonana.